Na ni board chair wa hii shule ya Kibaoni Primary. Tulipohisi kwamba sisi tuta host hii junior secondary, tulisikia furaha sana, kwa sababu kati ya mashule yote na sisi pia tukaingizwa pale, na pia tulijihisi kwamba tuko tayari, kwa sababu tulikuwa Mheshimiwa Owen Baya alikuwa mwaka ulioisha alikuwa ametujengea madarasa manne, tulikuwa tumemwomba. Sasa tukajipata kwamba tuko tayari, madarasa tuko nayo, hatukuwa tuna wasiwasi. Sasa labda wasiwasi wetu ni vile wale wanafunzi mahali watakaa na hizo transition mpya ndio zilikuwa challenge kidogo kwetu. Otherwise sisi tulikuwa we are prepared, tuko tayari kuwapokea watoto tukishirikiana na wazazi. Alafu pia Kibaoni wazazi wako very cooperative, tunalowaambia tunashirikiana, so hata hiyo admission sisi hatujakuwa na shida. Ndio unaona pia kwa sababu ushirikiano wetu, hata wazazi wengine walijitoa kuja kutupea rangi, tukapiga hiyo hizo classes. Ndio sababu tumepiga hiyo hatua, watu kujitoa. Otherwise tulikuwa hatuna pesa na tulikuwa tunashangaa tutazitoa wapi ili kubadilisha hiyo. Sasa pengine changamoto tu kidogo ni kwamba hatujui kama watoto watakuja, kwa sababu saa hii nafikiri tuko na around 45 46 already wamekuwa admitted, na tunatarajia wawe wengi zaidi because ya hizo gharama ziko pale, maloka na hizo ma uniform, maana ukimwambia mtu loka ambayo itagharimu kitu kama 6,000 sijui ngapi, sijui wataambiwa ngapi, maana sisi hatutengezi madawati hapa. Tuna wadirect waende wakatafute madawati walete, na hizo uniform pia tunawaambia waende huko kwa suppliers wakaulize wenyewe, lakini akirudi hapa bila anataja kitu kama 15,000 hivi ama 60. So wengi ni kama wanapata hiyo challenge ya hizo cost ya kuja kuleta watoto hapa. So natumai serikali itaangalia hapo pia ione ni njia gani itaweza kusaidia ili watoto waje kwa wingi. Pia tuko na next jirani hapa, so sisi tulikuwa tumejitayarisha kama shule kwamba tutapokea wale watoto wetu, lakini unfortunately kuna private schools hapa pia nazo itabidi wakuje hapa. So tuna imagine sasa tutafanya nini, lakini tutawafix hivyo hivyo kwa sababu hatuwezi acha mtoto. Sheria inasema mtoto akija ni apewe nafasi aingie. Iko hapa next na sisi ndio tunatarajia walete watoto, kwa sababu hata mtihani wao pia walifanyia hapa. This was their center. So we hope hakuna mahali kwingine watakuja hapa. Kufika saa hii tuko na madarasa manne yale ambayo yako, pia tuko na darasa moja la labu pale ambayo tushali seti tayari na liko tayari. Bado tu hizo equipments ziweze kufika, na pengine pia kuomba ni kwamba serikali ifanye haraka tuletee wale walimu. Hatutaki watoto kurandaranda, hasa kama mimi mwenyekiti wa shule singeona furaha watoto wale wakuje wa mange mange hapa wakiwa hawana mwalimu. So tunaomba serikali kama itawezekana, wale walimu tuliambao watakuja waje waanze hiyo kazi ili watoto waanze ku catch up na hiyo muda, wasipoteze wakati. Hakuna mwalimu ameripoti hapa, hata wale tunatumia ni wale wa primary ili kuadmit wale watoto, na sisi wenyewe kama kamati pia tuko hapa kuona kwamba there is that smooth transition kutoka huko primary mpaka huko junior secondary.
Safari, the head teacher Kibaoni Primary School. Saa hii mimi ndio acting principal wa Kibaoni Junior Secondary School. Tuna target kupata wanafunzi 250. Tuko na wale wenzetu wale wetu tuliokuwa nao, na alafu kuna shule jirani ambao pia hawakupata nafasi ya grade 7, hasa pia nao wamekuja hapa. Kwa hivyo tunaamini kufikia Jumatano, Alhamisi tutakuwa tumetimiza hayo malengo yetu ya kupata wanafunzi 250.